Sema una bahati tu nimechoka alafu njaa. Ubao umechukua nafasi yake, ingekuwa si ubao ningekesa hapa. Tena unipeleke sasa hivi kwa Nzengoi. Kumbavwe.
Sikiliza, huu mlango siku hizi umeharibika, tunapitia huko. Tunazunguka nyuma, huu mlango
Kula una akili timamu wewe. Msomi nzima, unafanya kazi nzuri, unaishi kwenye nyumba geti bovu. Hapo umewekwa bure ama? Kwa nini unaishi kwenye geti bovu?
Sasa wewe Doto, mlango mbovu unakuhusu nini? Wewe umenifuata mimi, umepata mlango. Alafu isitoshe kuwa na adabu. Mwenye nyumba akisikia karibu unazoongea hizo, mimi nitapewa notice bwana.
Naogopa kukuvunjia adabu tu. Ili usirudie siku nyingine kuishi kwenye mageti mabovu, unanitia aibu mimi hapa. Yaani njanja nzima niishi kwenye nyumba geti bovu kama hili. Kama maisha yamekuzidi, rudi Newala sasa hivi tunavuna korosho. Sema usirudi utakonda. Ugumu Newala. Wah! Kila siku unalima mpaka utagonga mhono. Kwa maho huku huku mjini. Kumbavu wewe. Panda.
Karibu sana ndugu yangu. Japokuwa imekuwa ni surprise sana, sikutegemea kama ningekukuta pale. Ila tu nimeshukuru umefika salama, hamna kibaya kilichokukuta. Hapa ndio kwangu napoanzia maisha yangu. Jisikie uko nyumbani.
Wewe kule ni rafiki tu, huna lolote. Eti safari hizi nimefurahi kukuona. Wewe ulika furahi mimi kuniona. Kwa nini usinipige simu? Nilikitoka Newala nije hapa tuanze maisha. Bila mimi kutumia akili yangu na ubunifu kuja moja kwa moja hapa, wewe ungenikumbuka wewe? Alafu unanisobokea eti ndugu yangu za siku nyingi nimekuangalia kwa jicho baya wewe. Yaani umenisaliti kabisa. Umeona kama kule umecha kinyago eh? Umeona kama umecha kinyago. Sasa hivi umefanikiwa maisha unanikataa. Mbona unajisahau bulaza wewe, unavunja udugu kwa mambo madogo wewe? Mbona huna fadhila wewe bulaza wewe? Ama mimi si ndugu yako?
Unajua Doto, wewe ni mdogo wangu ambaye nakupenda sana. Alafu ukimya wangu hauna maana kuwa nilikusahau katika akili yangu. Nimekuwa nikikukumbuka kila siku kwenye maisha yangu. Tupo wawili tu, wewe ndo mdogo wangu wa pekee. Ila nimeshindwa kukurupuka kukuita tu uje Dar es Salaam bila mipango. Huu mji si sawa sawa na kule nyumbani Newala. Newala unaweza ukafanya chochote, unaweza ukaishi popote. Lakini mjini kama una shughuli maalum, basi unaweza ukakamatwa na ukageuka kesi ya uzurulaji. Hivyo nilikuwa nasubiri nikae sawa kimaisha nikuite.